Katika miaka ya hivi karibuni, Wakenya wameshuhudia kuongezeka kwa gharama ya maisha, hali iliyochangiwa sana na kuongezeka kwa bei ya bidhaa za petroli. Hapa wanabodaboda wakielezea jinsi hali ya maisha ilivyobadilika na biashara zao kuzorota, wakiongeza kuwa mafuta ya petroli ndiyo hutumika sana na vyombo vya usafiri. Walisema ni kinaya sana kwa serikali kuongeza bei ya bidhaa za petroli kwa kiwango cha juu na kupunguza bei hiyo kwa kiwango cha chini.
Angalia Kenya, ile mafuta inatumika sana ni ya petrol, si ya diesel. Gari ndogo zinatumia petrol, pikipiki zinatumia petrol. So ikikuwa ni waseme ati wanateremsha diesel peke yake ni kuumiza mwananchi wa kawaida. Maana hata ukiangalia wale watu wako chini ni watu wa pikipiki wenye wanatumia petrol.
Sasa kuteremka kwa mafuta wa shilingi 2, hiyo si haikuwa matarajio ya mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida alikuwa anatarajia mafuta iteremke kwa shilingi kama 10 penye serikali huwa inapandisha mafuta.
Wakielezea hali ilivyo kwa biashara zao, wanabodaboda hao wanasema hakuna faida wanayopata kwa sababu wateja wao hawakubali kuongezewa nauli.
Kulingana na hii bei ya mafuta, si hapa hata hatukuangi job, hapa tu tunafanyia mafuta kazi.
Mafuta kupanda inatupatia challenge kubwa sana. Unapata mteja mwenye alikuwa ni mteja wako, saa huwezi mbeba na ile pesa alikuwa analipa. Sasa ukimwongezea pesa, wewe unabaki stage kama hauna, unabaki stage kama yani hawezi bebwa na hiyo pesa.
Aidha, wanatoa wito kwa serikali kuu kuzingatia maslahi ya wananchi ambao wengi wao wanapata mapato ya chini na hasa kwa kupunguza bei ya mafuta ya petroli angalau kwa shilingi 150 kwa kila lita.
Ningeomba serikali iweze kuteremsha mafuta hata kama itafika 150 ama 100 na, lakini si 200.
Ruto, kama hiyo mafuta inaweza shuka ifike hata 170 afadhali. Saa hii biashara imeharibika.
Teremshie maisha pia sisi tupate kitu. Juu saa hii hakuna pesa.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.